Moja kwa moja tuendelee na mada yetu, na kama nilivyokuwa nimekudokezea hapa ndani ya studio, niko na wanadada ambao tayari wamefika kuja kutueleza ni kipi ambacho wanafanya katika harakati za kukimu maisha na pia kusukuma gurudumu la uchumi katika maisha yao. Karibuni sana ndani ya studio.
Asante.
Na basi nadhani nianze kuwatambulisha tu mmoja mmoja. Huyu ni Farida Salim, ni Mary Titus kwa upande huo mwingine, alafu tuko na Lucy Muthoni na Salma Balo. Karibuni ndani ya studio, na pengine tuanze na Farida, maanake Farida ndo tumeshamuona, tumemwangazia katika makala yetu ya Mwanamke Bomba akiwa peke yake akifanya shughuli ya kuendesha taxi. Leo iweje Farida tunawakuta hapa ndani ya studio mkiwa mumeng'ara? Mko na chama ama ni kitu gani mnachofanya?
Sisi ni kikundi ya dereva wa kike. Tulikaa tukaona hii kazi imekuwa yani na watu wengi, dereva wamekuwa zaidi. Sasa tukajiunga tukaanza kama chama, tukawa tunatoa 2,000 kila Ijumaa, alafu mtu anapata. So ilipoenda round mbili, tukaona tumejijua, tumejua mtu mwenye tutaamini, mtu ambaye tunaweza endelea naye kwa shughuli zingine. Tukakaa tukafikiria ni nini zaidi tunaweza fanya zaidi ya kazi ya online. Tukaona tunaweza lete kitu kipya kuangazia watoto na watu ambao hawajiwezi na wagonjwa pia.
Sasa chama hiki mlichokuwa mkikifanya kilikuwa ni cha wanawake pekee ambao wanafanya kazi ya teksi za mtandaoni ama pia ilikuwa wanaume wamo ndani?
Ilikuwa ni ya wanawake peke yao, ya taxi ya wote ni dereva wa taxi ya mtandaoni.
Na kwa hivi sasa mpaka mmevaa sare hii ya pamoja ni kumaanisha kwamba kuna shughuli gani? Pengine Lucy atueleze.
Ni ya kuonyesha tuko pamoja na ni kama uniform. Yeah. So ni ile tunavaa at least to identify ourselves. Yes.
Wanasema kina mama wanapokuja pamoja kuna mazuri mengi ambayo yanafanyika. Wazo hili la nyinyi kuja kuanza kusema kwamba mna teksi yenu ya mtandaoni ambayo itakuwa inatumika ama inahudumiwa na wanawake pekee lilitoka wapi?
Nilikaa nikafikiria, mimi kama Farida nilikaa nikafikiria, nikajiunga na wenzangu.
Wewe kama Farida.
Taxi yetu saizi si ya mtandaoni, ni ya Woman Word of Mouth Advertising Network. So tukaamua ya kwamba tuweze madamu huwa tuko na wateja wetu wa kando, tutaweza kuwapatia kadi zetu na tuwaelezee kutuhusu sisi. Sisi tumejiregister, lakini sasa tunaona tutafanya kazi na wale wa mtandaoni ambao wataona watatuhitaji katika mtandao yao, wataweza kutuita tuweze kwenda kufanya nao pamoja. Lakini kwa sasa tunafanya tu kama ile Word of Mouth Advertising Network. Yeah.
Salma, naona hapa Farida ametutajia jina Woman na taksi hizi ambazo mnaziendesha zinaendeshwa na wanawake pekee. Mnajisikia vipi nyinyi kama wanawake kwamba mumeweza kukaa pamoja na mkaja mkaanzisha jambo kama hili ambalo linawafaidisha nyinyi na linafaidisha watu wengine?
Naweza sema kwa sababu wanawake wengi ndio mashujaa, ndio wenye wanalisha watoto, ndio wenye wanasimamia familia. So kwa vyovyote vile huwezi kaa kama mwanamke useme unaletewa kila wakati. Wengine ni single mothers, wengine even if they are married but bado wanafanya nini? They have to, lazima walishe familia. Sasa unakaa unaona hakuna kazi, hakuna, ukiapply pengine haupati application. Like me, I can say on my, kwangu mimi age limit ilikuwa inanirusha nje. Sasa ikabidi nianze kufikiria, then nikaona kuendesha gari is inanisuit. Kwanza nakumbuka kakangu akiniambia, "No Salma, wewe unaweza endesha gari and you can, unaweza pata riziki, mbona usijiandikishe kwenye ili maneno?" So wakati nilipomwona Da Farida amekuja akaniambia, "Salma, njoo tuingie." And kwa sababu pia sisi ni Waislamu, hatuko kwenye hii sekta haina watu wengi sana, ikakuwa inatusaidia tufanye nini, tukuje ndani, wanawake wakaisikia raha. Wengi wanatuambia wanawake, mkitubebea watoto tunasikia raha, mkikuwa na mama zetu tunasikia raha, mkikuwa na wako na ile confident ndani ya mwanamke, because mtu anachukulia mwanamke ni kama mama mwenye anaangalia chochote. So mtu akikupata wewe akichukua ile request apate ni mwanamke, anakwambia, "Nasikia niko nimetulia, sina wasiwasi, sina chochote," kwa sababu atakwambia gari ya mwanamke ni safi, gari ya mwanamke haina uchafu, atakuongelesha vizuri, ukikuwa na shida fulani, a woman can go an extra mile.
Mary, wewe pengine ulijikuta vipi katika biashara hii ya uendeshaji magari?
Kweli kabisa hakuna aliyenialika katika hii biashara. Ni ile nilikaa nikiwa jobless kwa muda kiasi, na nikaanza kuwaza ni jambo gani naweza fanya nijikimu. Kama ni, kuwa na pesa yako kama mwanamke ni kitu ya maana sana. Kuwaza, nilikuwa mi hupenda sana mambo ya mtandao, kuwaza kutafuta tafuta kufungua mitandao na kutana na hapo ya Uber, nikasema kwa nini nisijaribu hili? Sikujua kama kuna wanawake huko. Nikajifuatilia, nikafuatilia vile kunakuwa kutembelea maofisi zao, kujiandikisha, hivyo hivyo hivyo. Ndio nikapatana na mwanamke mmoja ambaye alinitia nguvu, nikampata kwa hii kazi. Sasa nikaona, oh, kumbe tuko wengi. Sasa ndio mimi ni ile, alafu tena niko na passion. Me, I love driving. I'm a very fast but safe driver. Napenda sana kuendesha. So nikasema kwa nini sifuate passion yangu niweze kupata kujikimu katika hali ya kiuchumi. Hata mimi nitafute hela katika kufuatilia ile passion yangu pia. Hivyo ndio nilijipata hapa. Yes.
Lucy, katika kazi zozote kuna kuwa na changamoto. Kabla ya nyinyi kujiunga mkawa mnaendesha gari kama wanawake, ni changamoto zipi ambazo ulikuwa mnakumbana nazo mlipokuwa nje?
Before ningekuwa the online.
Ya hii ya woman ambayo mmeita ni woman. Mwanzo jina lenu mnajulikana kama nani haswa?
Yes, the woman.
Divas on Wheels.
Divas on Wheels.
Divas on Wheels.
Yeah.
Yes.
Na hii woman ikatoka wapi?
Human ni slogan tu. We are just words of mouth advertising network.
Lakini nyinyi wenyewe mnajulikana kama Divas on Wheels.
Divas on Wheels, yeah.
Okay, haya, tuje kwako. Changamoto ulizokuwa ukizipata kabla ya kuingia katika Divas on Wheels.
Let's say ni ile unapata umerequestiwa na client and maybe penye client ako ameweka the long pin. So unampigia, unamuuliza uko wapi, anakuambia just follow the pin. So which inakuwa ni ngumu cause ukifuata the pin utaenda to the wrong place. So inakuwa ni changamoto bado. Sasa unapata after the end of the trip umempigia, umemwambia si hapo ulipo. Ukifika hapo after the end of the trip anaandikia maybe the app companies, anawambia the driver was rude and all this, you couldn't find me or locate me and all that. And also kutumia Google Map wakati nilijoin ilikuwa challenge as well, cause before nilocate a client penye yako ama kuna penye naenda kumdrop client, ameingia amechoka, ananiambia, "Okay, I've already put my destination, wewe fuata tu barabara, wewe jua tu venye utanifikisha kwangu nyumbani, mimi nimelala."
Ujue vile utarudi. Oh, aha.
So ilikuwa changamoto, ulikuwa unapata umepita, umeenda umepiga U-turn, maybe penye umeenda ni mbali sana, so before hata uend the trip unapata ile amount yenye imekuja si hata yenye alikuwa ameambiwa. So there were some of the challenges nilikuwa napata kwa hii business, but after some time, yeah, nikazoea.
Farida, nina hakika kuna mengi ambayo uliyapitia wewe kama dereva kabla ya kusema kwamba nataka nikae chini na wanawake wenzangu ili tuweze kufanya biashara pamoja. Ukitudokezea tu baadhi.
Kitu ya kwanza ni hijab yangu. Watu wengi walikuwa wakiuliza, vipi wewe Muislamu, mbona utafanya kazi kama hii? Lakini sasa kisheria, mi pia nilisoma dini na katika mashaf hakuna mahali imeandikwa mwanamke asijitafutie halali yake ama riziki yake. Mimi kwa kweli napenda kuendesha gari, hiyo ni passion yangu. Hata mimi huenda kuchukulia watu saa zingine Mombasa nikirudi, so kuchukulia, yeah.
Kuchukua magari kutoka Mombasa ukiwaletea.
So wakati nilipotalikiwa, mimi ni mzazi wa watoto watano, nikakaa nikajifikiria hii mambo ya kunyosha mkono, kupelekana kotini, nitapoteza muda mwingi ambapo kwamba nikiweza kufuata kitu yenye napenda naweza tafuta riski ya halali nikaekea watoto wangu kwenye meza. Sasa hiyo ni challenges ya kwanza nilipata. Pili ni the same kama Lucita, unaweza enda to a wrong destination, unaweza enda wakati wa surge ambapo area haina gari, utapata ukichukuliwa ukienda na mtu ambaye hajui surge ni nini. Mimi nilisha hata chapwa
Kuchapwa na mteja ambaye amepanda gari.
na mteja ambapo tulipofika surge, wakati huo kulikuwa na strike ya hizi online cabs. So tulipofika na mteja bei ilikuja zaidi ya 4,000. So Nairobi, lakini tulikuwa tunaenda upande wa Utawala.
Ilikuwa hapa hapa Nairobi.
Sasa ikawa haamini, anaona sasa akaanza cause chaos, watu wanakuja wanauliza vipi wewe, nawaambia ni surge, app inaonyesha 4,000 ndio, lakini sasa yule hakutaka kuelewa ya kwamba hakuna magari ama nini, alikuwa anasema ndalipa tu hiyo 800.
So sasa unajua wakati mwingine unawekewa jina ambayo haufurahia, upendelei, lakini inabidi madamu unajua kenye unafanya, inabidi tu uvute subra.